Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Masaa machache yaliyopita kwenye akaunti ya Fid Q ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Mafanikio, na humu ndani amemshirikisha Baraka the Prince, na ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya poa sana na sasa hivi zinaendelea kufanya poa sana. Kila sehemu unaona, kila mtu sasa hivi anayo na imepokelewa kwa ukubwa sana. Humu ndani Fid Q ameongelea sana juu ya vile ambavyo yeye ana define mafanikio. Well, kama SamMisago tunaona isiwe kesi kubwa, na kwa kuwa kazi yangu ni kuitafuna tafuna audio pamoja na video ambazo zinaachia na wasanii alafu kukuletea kwa ukubwa wake, nikaona sio kesi kubwa kuiweka mezani ngoma ya Fid Q, kuisikiliza kwa zaidi ya mara moja ili kutaka kufahamu Fid Q alikuwa anataka kutuambia nini. Lakini kabla hatujaendelea, kupitia ukurasa wake wa Instagram Fid Q ametusanua kwamba ameamua kuandika hii ngoma baada ya kukutana na zile kauli za watu wengi kuwa kupata gari ndo mafanikio. Na kama unakumbuka last year mwaka 2018 haukuisha vizuri sana kwa Fid Q, na hii ilikuwa ni kwa sababu ya kutupiana vijembe sana kwenye mitandao ya kijamii na Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, ambapo Babu Tale alikuwa anaonekana kutupa vijembe kwa Fid Q kudai kuwa ni rapa gani wa kitambo ambaye hana hata gari, na watu wengi wakawa wamedefine kauli hiyo kuwa pengine Fid Q hana mafanikio. Kwa hiyo ile perception ya watu kuamini kwamba kumiliki gari ndio kuwa na mafanikio ndio imemfanya Fid Q kuingia studio na kuandika. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni kwamba Fid Q bado lile swala linamuumiza sana kichwa, na miongoni mwa watu hao ni mtangazaji lakini pia producer, yani mtayarishaji wa vipindi kutokea Clouds FM ambaye anafahamika kama Askofu TZA. Aliamua kumuuliza Fid Q kwenye ule uwanja wa comment kwenye hiyo post ambayo Fid Q alikuwa akielezea, na Askofu TZA aliandika, Homeboy, inaonekana maneno ya Shabani yaligubikwa na ukweli mtupu. Yaani kitendo cha kuambia kuwa huna chombo, huna mafanikio, umeamua mpaka kuunda kibao kabisa, au kuna kitu hatukijui? Yaani ile kauli umevuka nao mwaka unayo mpaka leo. Alafu akamalizia kwa kuweka hashtag #hiphop taarabu. Alafu Fid Q akadrop pia kwenye uwanja wa comment na kureply comment ya Askofu TZA kwa kuandika, hapana homeboy, Shabani ni ndugu yangu, lakini kuna namna nilishtushwa na mtu mwenye ushawishi hususan mitaa ya Kiswazi kama yule kuja na kauli ya tafsiri ya mafanikio. Nikasema huenda alikuwa ametingwa na kazi ndiyo maana aliteleza. Anyways, niligundua ile kauli si ya kupuuzia, nikaamua kukaa chini na kuandika hiki kibao kwa faida ya kila mtu anayejisikia kusikiliza. Kimejaa facts only, sijamponda mtu yeyote ndani. Enjoy. So moja kwa moja tunagundua kwamba ile kauli ya Babu Tale kumshushia maneno mnyamwezi wetu Fid Q kwamba pengine hana mafanikio kwa sababu hana gari ndio imemfanya Fid Q kuingia studio na kuandika. Na hii hapa tukirudi nyuma kidogo, Fid Q aliwahi kuandika ngoma ya Kiberiti ambayo alimshirikisha Saida Karoli, ambapo humu ndani pia alikuwa anaongelea yale madongo ambayo aliwahi kukutana nayo kutoka kwenye Team Kiba, ambapo yalikuwa yanatokana na yeye kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kama Fresh, ambayo ilikuwa ni remix. So pengine kauli kama hizi zimemfanya tena kuingia studio na kuandika ngoma. Sasa tunaichambua ngoma kwenye ukubwa wake kama vile ambavyo mimi nilikuwa nimeiona. Usisite pia na wewe kuichambua kwenye uwanja wetu wa comments hapo, upo free kwa ajili ya wewe pia kuichambua ngoma vile ambavyo umeipokea. Well, baada ya kuisikiliza ngoma, mimi ambacho nilikiona ni kikubwa ni kwamba Fid Q amejaribu kudefine yeye anasimama kwenye upande gani kuhusiana na mafanikio, maisha yake kidogo, lakini pia anaidefine kwa ukubwa gani mafanikio. Na ngoma hii hapa imejaa facts tu tofauti tofauti ambazo anasimama kama yeye kujidefine yeye yukoje, alafu anadefine kwa namna yake mafanikio. Kwenye hii hapa ngoma kuna mstari Fid Q anasema, kujisikia niko juu mimi sitaki hizo deal, sipendi makuu hivyo nitabaki kuwa real. Kwa hiyo unaona kabisa hapa alikuwa anamaanisha kwamba anataka kujidefine yeye kwamba hapendi kujionyesha ana vitu, hapendi kujikweza kama ambavyo watu wengi wanapenda kujikweza, au kama watu wengi ambavyo wanaweza kuonyesha kwamba wana vitu, yeye hataki. Kwa hiyo hataki kujisikia yuko juu kwa sababu hazipendi hizo deal. Kwa hiyo kwa kuwa hapendi makuu atabaki kuwa real. Tunarudi pale pale kwamba pengine ile kauli ya kuambiwa kwamba hana gari ilimuumiza sana kwa sababu yeye hapendagi makuu, ndio maana hakutaka kuonyesha. Na kurecall pia ni kwamba nyuma baada ya zile kauli kuendelea, Fid Q aliingia kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha gari yake, ambapo pia alifanya mpaka interview kwenye kituo fulani cha TV kuonyesha kwamba amenunua gari mpya ambayo ilikuwa inafahamika kama Jeep na kufunguka kwamba ana zaidi ya ile gari. Kwa pengine Fid Q akajikuta ameumizwa sana, akaamua kuanza kuishi maisha yale ya kujikweza na kuonyesha. So this time anasema kwamba yeye hapendi hivyo vitu kwa sababu yeye anapenda kubaki kuwa real. Kama anacho anacho, kama hana hana. Na ukiacha hiyo pia kuna mstari ambao pia umenivutia na ni mstari wa pili ambao pia mimi nimeona ni uchukue na kushare na wewe, ambao humu ndani anasema na kugairisha kisa haujapata support, kujificha na kuuliza giza iko wapi ile torch. Huu ni mstari ambao pia niliamua kushare na wewe mwana SamMisago. Unajua unapokutana na changamoto kwenye maisha yako, pengine kuna vitu vingine vinaweza vikakusababisha ukasimama, na lakini kusimama haimaanishi kwamba ulikuwa hauwezi kwenda, lakini umesimamishwa kutokana na zile kauli za watu na nini na nini. So Fid Q anasema kugairisha eti kisa tu haujapewa support yao, kwa maana kwamba yeye hahitaji support ya watu tofauti tofauti ambao hawataki kumsupport. Hawezi kugairisha safari yake ya muziki kwa sababu kuna watu hawataki kusupport kazi yake. Yeye ataendelea kuonyesha kile ambacho alichonacho kama ambavyo anaendelea kuonyesha. Kuna watu wanasema hana mafanikio, kuna watu wanasema hana gari, kuna watu wanasema hana hata nyumba, na kuna watu wanasema kwamba mpaka leo Fid Q maisha yake ni apeche ya lolo, ambapo pia yeye anataka kusema kwamba hatasimama safari yake ya muziki kwa sababu watu wanasema. Kwa hiyo hawezi kugairisha safari yake, na anasema pia kufanya hivyo ni sawa sana kujificha na kuliuliza giza kwamba ile tochi iko wapi. Yani unaulizaje sasa giza tochi iko wapi? Which means unamuuliza adui yako au unauliza kitu ambacho hakitakusaidia kitu chochote juu ya maisha yako na lifestyle yako. So tunarudi pale pale kama ambavyo nilikwambia, Fid Q anaendelea kujidefine yeye ni mtu wa aina gani. Na mstari wa tatu ambao nilipenda kushare na wewe leo ni ule ambao unasema sipigi kila deal mpaka imezingatiwa, na sitaki kuwa tajiri, nataka kufanikiwa. So tunaendelea kumuona Fid Q humu ndani kwenye hizi ngoma, kwenye hii ngoma anaendelea kujidefine yeye ni nani na anaendelea kudefine anachokitaka yeye. So tumetoka kuangalia kwamba hapendi nini, kwamba hapendi makuzi. This time ananiambia hawezi kukata tamaa kwa sababu ya watu wanavyosema. So mstari huu mwingine anasema kwamba hafanyi pia deal deal tu, yani unampigia tu njoo tupige deal, hafanyi mpaka zizingatiwe, kwa maana kwamba mpaka kwa kuna deal ambayo ana uhakika kwamba this is a nice deal na clean one, ambayo itakuwa pia safe, ambayo itakuwa pia legal, kwa sababu kuna deals ambazo ni illegal. Na anaongeza pia kwamba yeye ambacho anakitaka sio kuwa tajiri, ni kuwa na mafanikio. Unaweza kuwa unajiuliza kuna utofauti wa kuwa tajiri na mafanikio. Unaweza kuwa tajiri lakini haujafanikiwa, na unaweza kuwa umefanikiwa lakini sio tajiri. Unajua mafanikio ni kile ambacho unakitaka in life. Unaweza kuwa tajiri lakini ndoto yako ilikuwa ni kuwa daktari. Umeona bwana, na umekuwa tajiri labda kupitia business. So wewe haujafanikiwa kwenye ndoto yako, lakini ni tajiri tayari, una pesa zako kupitia biashara, lakini ile dream yako ya kuwa daktari au kuwa mwalimu imeshindikana, which means haujafanikiwa. Lakini pia unaweza kufanikiwa lakini ukawa sio tajiri. Pengine mimi ndoto yangu ilikuwa, au labda kipato changu ama target yangu ni kutaka kupata 20,000 kwa siku. Napata 20,000, inanitosheleza kwenda kula, kuamka kesho asubuhi na kupata nauli na vocha ya kuingia Instagram kuangalia nini kinaendelea na umbea wa vitu kama hivyo. Lakini sijawa tajiri hapo, nimefanikiwa tu kwa namna moja ama nyingine. Ndoto yangu ni kuwa na gari mbili, kuwa na gari mbili. Nimefanikiwa kwenye kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Pengine sijawa tajiri kwa sababu kuna watu wana magari 5 na 10 na 15. So anachokitarget yeye ni kwamba anataka kuishi katika yale malengo ambayo amejiwekea. Bado Fid Q anaendelea kujidefine na anarudi sasa, anaanza kuja kwenye masuala ya kufanikiwa na utajiri. Yeye hataki utajiri, anataka kufanikiwa. Anataka kuwa na kile ambacho yeye amekitarget in life, which is a good thing. Na mstari wa 4 ambao nilipenda kushare pia na wewe mwana SamMisago kwenye hii ngoma ni ule ambao unasema ili kuheshimiwa lazima kwanza ujiheshimu, lakini kufanikiwa ni ujanja tu, sio lazima elimu. Kwa hiyo unarudi pia, anaendelea sasa kutuambia kwamba unaweza ukawa una elimu kubwa lakini sio kitu kinaweza kukufanya ukafanikiwa. Kufanikiwa ni ujanja tu. Kwa hiyo mtu yeyote mjanja anaweza kufanikiwa. Anaanza kudefine mafanikio ni nini. Kwa hiyo according to Fid Q kwenye hii ngoma anasema kwamba ili ufanikiwe first inabidi uwe mjanja. Akili yako lazima iwe na charge sana, iko speed sana, inaenda race sana. Nje hapo unaweza ukashindwa kufanikiwa. Kwa maana kwamba kama wewe ni mtangazaji basi utangaze zaidi na zaidi na zaidi na uweke njonjo zako, uweke ujanja wako humu ili ufanikiwe. Unaona vitu kama hivyo. Kwa sababu anachokidai yeye, elimu sio ujanja na elimu sio mafanikio, kwa sababu wapo watu wenye elimu zao na hawajafanikiwa, which means mafanikio ni ujanja. Sasa anaanza kudefine, anakuja sasa kwenye definition ya mafanikio kama ambavyo alisema kwenye ngoma. Mstari ambao nilipenda pia kushare na wewe ambao ni watano kwenye hii hapa ngoma unasema, ili kuyadaka wengine hugeuka wabaya, mafanikio kwenye kuyapata wengine hugeuka malaya. Anaanza pia kutuonyesha njia nyingine ambazo watu wengine wanazitumia ili kupata mafanikio, kwa sababu kuna watu wanakuwa wabaya. Unajua, unakutana na mtu anaamua kutake off maisha yako ili tu kupata yeye mafanikio. Kuna mtu mwingine anaamua kukuibia ili kupata mafanikio. Kuna mtu mwingine yeye anaamua hata kufanya chochote, yani anamtoa kafara mamake mzazi, anatoa kafara watu ambao wanawapenda ili tu aweze kufanikiwa. Kwa hiyo hawa watu wanageuka wabaya ili kufanikiwa.
Lakini pia anasema kuna wengine wanageuka malaya. Mara ngapi tumeona watoto wa kiume wanakuwa na mashuga mami tunasema. Mara ngapi tumeona watoto wa kike wanaenda kudate na wazee kabisa? Au mara ngapi umeona watoto wa kiume wanajikuta wanaingia kwenye single sex group, yani anaingia kwenye gay group, gay family, kwa maana kwamba anaingia kwenye ushoga, anaamua kuwa shoga, anaamua kuwa mke wa mtu na yeye ni mtoto wa kiume kwa sababu tu anataka mafanikio, au anaamua kumgeuza mwanaume mwenzie kuwa mke wake kwa sababu anataka mafanikio. So hawa watu wanajikuta wamegeuka wabaya na wengine wanageuka malaya. Mara ngapi unakutana nao stendi? Mara ngapi unapita barabarani unakuta wakina dada wamekula zao vimini pale, wanataka kuuza mwili yao? Ni kwa sababu wao wote wanataka mafanikio. Well, nisikuchoshe sana. Mstari wa sita ambao nilipenda sana kushare na wewe kwenye hii ngoma, alafu tujue tumeielewaje ngoma wote kwa pamoja, ni kwamba kwenye verse ya Baraka, kwa sababu Baraka ndo amepita kwenye chorus. Sasa baada ya kupita kwenye chorus ya verse ya pili, Baraka akamalizia kwa kuweka maneno vikali sana kama kwenye verse yake, na maneno haya hapa yanasemeka: una mpenzi uko lonely, I'm sorry, hujafanikiwa. So tunaanza sasa kuangalia watu wanafanikiwa nini. Yani unaweza ukawa uko na mpenzi, una mpenzi, unapendana naye, lakini you feel so lonely. Sorry, kwa according to Baraka the Prince pamoja na Fid Q ni kwamba wewe haujafanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa ni kuwa kama una mpenzi basi una enjoy kuwa na mpenzi wako. Umeona bwana? Kwa hiyo kama una gari, una enjoy kuwa na gari. Sio una gari alafu unaona kama una mkokoteni tu, bado haujafanikiwa. Lakini pia anakuja anamalizia mstari huo kwa kuandika maisha ni kama ball, magol ndio kufanikiwa. So kwa sasa hapa sasa unaona wameamua kuileta ile definition ya mafanikio kwenye mstari mmoja kwamba maisha is like a football. Unajua maisha ni kama mpira, na ili kushinda, yani kupata goli ndo malengo na ndo mafanikio yenyewe. Kwa maana tunarudi tena kwenye mstari wa Fid Q kwamba unachokitaka wewe ndio mafanikio. Kwa hiyo kwa mfano kwamba wewe unataka kuwa mtangazaji na haujawa mtangazaji, hata kama utakuwa tajiri haujafanikiwa. Lakini ukiamua kuwa mtangazaji na ukawa mtangazaji ni mafanikio, ambapo Baraka the Prince ameamua kumalizia kwa kusema hivyo. So maisha ni kama mpira wa mguu, unavyocheza magoli ndo mafanikio yako. Kwa hiyo what do you target? Kwa sababu kila mcheza mpira ana target kushinda, kila mcheza mpira ana target kuingiza mpira kwenye goli na kuwa ameshinda. So hayo ndo mafanikio. Na hii ni mistari kadhaa ambayo niliona isiwe kesi kubwa kushare na wewe kwenye hii ngoma, ambayo niliona inaweza ni mistari ambayo inabeba ngoma nzima, inaishikilia ile ngoma na inaweza ikawa ni mistari mizuri ya sisi ya mimi na wewe kushare. Umeielewaje ngoma ya Fid Q? Na kama bado hujaisikiliza, unaweza kwenda kwenye YouTube na kuandika jina la Fid Q pale. Ngoma inafahamika kama Mafanikio, ndani yuko Baraka the Prince. Unaandika hapo alafu unaisikiliza ngoma, alafu kisha unarudi kwenye upande wa comments, alafu wewe unaniambia wewe umeupokeaje huu mstari. Subscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile ya Twitter ni SamMisago TV, ili tuendelee kupeana updates na mchanganuo tofauti tofauti kuhusiana na lifestyle ya wasanii.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.